Huenda ukazani kwamba ni jambo rahisi sana kwa msanii Harmonize kuweza kufanya kazi na Mabantu, lakini kwambie kitu kwamba moja kati ya jambo gumu sana kwa msanii mkubwa kufanya kazi na wasanii ambao bado hawajafika level za kimataifa. Huenda ukajiuliza kwa nini wasanii wakubwa kama kina Diamond Platnumz huwa kazi kama hizi wanaposti katika akaunti zao, kwa sababu wasanii wadogo wanashindwa kuwalipa. Mwisho wa siku mapato ambayo yataingiza katika video hiyo yanaenda kwa msanii mkubwa, lakini jambo hilo limekuwa tofauti kabisa kwa msanii Harmonize. Kwanza Harmonize amewaachia video yao, wameposti katika akaunti yao wenyewe ya Mabantu. Pia Harmonize ameachia audio, wameposti katika akaunti ya wenyewe ya Mabantu. Pia Harmonize amewapromote kupitia akaunti yake official ya YouTube, pia amewapromote kupitia akaunti official ya Instagram. Ni mmoja kati ya msanii ambaye anawasaidia wasanii wenzake. Ni jambo kubwa ambalo Harmonize ameweza kulifanya. Ngoma hiyo hadi sasa ikiwa imeachiwa katika platform ya YouTube kwa sasa ina masaa 16 ikiwa namba 4 katika trending za mziki ambazo zinafanya poa sana huko YouTube. Harmonize, hii ngoma lazima ifike trending namba 1. Sasa msanii Barnaba Boy amekuwa kati ya msanii ambaye amependa kile ambacho amekifanya msanii Harmonize. Kupitia ukurasa official wa Barnaba ameandika hivi. Barnaba akaweka hashtag za linki ya ngoma ya Utamu Remix ya Mabantu na Harmonize na kuandika hivi: Hello Africa, hello worldwide, yani hello Africa, hello dunia nzima. Mabantu x Harmonize, Mabantu Gram, akamtag Harmonize Utamu Remix, akaandika imetoka na inapatikana katika digital platform zote. Like, comment, pia share. Akaeka tagi twa haki Mabantu, Mu Mabantu, Manager Dawson, Official Sharo Ali, hashtag Sandaku Bank, Street King, alafu akaandika Konde Gang for everybody, hashtag Konde Gang. Barnaba amependa kile ambacho msanii Harmonize ameweza kukifanya kwa Mabantu, kwa sababu sio jambo rahisi sana kwa Harmonize kuweza kufanya kazi na Mabantu, lakini kwa kuwa Harmonize amejitoa kwa ajili yao, ameamua kufanya nao kazi, kwa sababu sio jambo rahisi sana kwa Harmonize kufanya kazi na Mabantu. Barnaba amependa upendo huo ambao Harmonize ameufanya kwa Mabantu, kwani inamaanisha kwamba mziki wa Tanzania utafika mbali sana ikiwa kutakuwa na sapoti kubwa kubwa ambazo zinatokea baina ya wasanii kwa wasanii. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji na mpenzi wa ngoma ambazo zinaendelea kutoka katika platform mbalimbali hapa Tanzania, una maoni gani kwa kile ambacho kimeweza kutokezea? Mimi ninachokuomba udrop comment yako chini, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na updates mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Theone Official na nilikuletea habari mbalimbali Mr. The One. Nachoweza kusema kwa heri na asante. Thank you. Chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza.